Kile ambacho kimemkuta bondia Colon kimeacha simanzi kubwa kwa watu, na kuna baadhi pia ya wana SnS wakajiuliza baada ya kile ambacho kimetokea, je, kwa upande wa bondia Terrelwilliams nini kimeendelea? Alifungwa, alipata adhabu au ni hatua gani alichukua baada ya kile ambacho kimempata bondia Colon? Sasa baada ya lile pambano, bondia Terrelwilliams hakuwa na wazo jinsi gani maisha yake yangefanyika mabadiliko makubwa baada ya pambano lake lililokuwa na matokeo mabaya dhidi ya Prichard Colon mwezi Oktoba mwaka 2015. Kile kilichotarajiwa itakuwa pambano la kusisimua kati ya mabondia wawili wenye vipaji kiligeuka kuwa moja ya hadithi za kuhuzunisha zaidi katika historia ya michezo. Wakati wa pambano, Prichard Colon alikuwa akiongoza kwenye kadi za majaji baada ya raundi ya 5 za kwanza, walakini hakuwa amejiandaa sana kwa mapigo ya ngumi kichwani, na pia haikuwa halali na sio sheria katika mchezo wa ngumi. Baada ya Terrelwilliams kupoteza pointi kwa vitendo vyake, Colon alidondoshwa katika raundi ya 9 na baadaye akatolewa nje kwa kuondoa gloves zake. Baada ya pambano, Prichard Colon alikimbizwa hospitalini kwa jeraha kubwa la ubongo na alipatikana na hematoma ya subdural kwenye upande wa kushoto. Hii nadhani nilikuelezea vizuri kwenye makala iliyopita. Na hii ilimpelekea Colon kukaa ICU ndani ya siku 221 akiwa hajitambui. Baada ya pambano hilo, Terrelwilliams alipumzika kwa miaka miwili kutoka kwenye mchezo wa ngumi, lakini pia akarudi mwaka mmoja mbele baada ya Colon kuanza kupata nafuu kidogo. Kulingana na ripoti, baadaye alipewa marufuku isiyokuwa na kipindi kutoka kwa tume ya michezo ya jimbo la Pennsylvania kwa kujeruhi mkono wake wakati wa pambano dhidi ya David Grayton. Ingawa marufuku hiyo ilikuwa kutokana na jeraha, wengi waliamini kuwa vitendo vyake haramu wakati wa pambano dhidi ya Prichard Colon pia vilichangia katika uamuzi wa mwisho wa tume. Kama ilivyotajwa, Terrelwilliams alihusika katika moja ya ajali mbaya za ndondi za wakati wote na anawajibishwa kwa kiasi kikubwa kwa kusababisha jeraha kubwa la ubongo la Prichard Colon. Ni dhahiri kusema kwamba Williams, mpinzani wa Colon, alikabiliwa na uchunguzi mkali kutoka kwa umma kwa ndondi chafu na bado anapokea unyanyasaji mtandaoni kutoka kwa mashabiki. Baada ya pambano la kuhuzunisha, inadhaniwa kuwa Williams alifanya msamaha, yaani aliomba msamaha wa faraha kwa familia ya Colon, lakini hakufanya kwa umma. Williams alionyesha kuwa na wasiwasi kwa kile ambacho kimempata Colon. Wakati wa mahojiano na The Ring mnamo mwaka 2018, Terrelwilliams alifunguka na kusema ya moyoni. Alisema, "Namwombea Prichard kila siku, hilo kamwe halitabadilika. Namtakia amani na afya tu. Sijawahi kusudia kumdhuru mtu kwa njia hiyo. Sijiwajibishi kwa hatia yoyote. Nilisali kuhusu hilo. Namtakia Colon kila laheri. Ni hali ngumu kwangu na hali ngumu kwa familia ya Colon, alisema Williams. Na bila shaka umefahamu kile ambacho kimeendelea baada ya tukio la Colon kupata majanga akiwa ulingoni. Watu wamekuwa wakimshambulia sana Terrelwilliams mitandaoni, lakini pia yeye amezungumza, ameelezea kile ambacho amejisikia baada ya kutokea tukio lile. Lakini mpaka sasa Champion Colon anaendelea na matibabu ili kuweza kupona kabisa.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.